Hapa ndio nyumbani. Jisikie uko nyumbani. Kizigo.
Na mgeni leo.
Kamuonyeshe chumbani kwake.
Ah, chumbani kwake?
Nipe remote. Kamuonyeshe chumba.
Yaani kwani huyu anaishi hapa?
Jamani. Unaulizaje swali hilo mbele ya mgeni jamani?
Nani dada?
Ni msaidizi wa kazi.
Ah. Sasa dada unamchukua mtu unamleta hata kushauriana. Usingenishauri tungeshauriana mimi na wewe.
Nikushauri wewe, wewe unalipa.
Hata kama mimi si naishi humu ndani, wewe unashinda sana kazini, ungenishauri basi tukubaliane. Namleta tu mtu from nowhere anakuja tu hapa dada.
Kizigo staki. Nimekwambia kamuonyeshe chumba.
Ah, sawa. Subiri. Habari? Unaitwa nani?
Neema.
Neema. Neema una elimu gani?
Nimesoma bila B.
Dada unaona sasa anachokifanya? Hata mtu shule ya msingi hajamaliza unamleta humu ndani kweli?
God have mercy upon us.
Atapika nini sasa huyu? Hata ukimuuliza protini hajui maana yake. Dada wewe ukiwa uangalie bana, au tunakaa watu wasomi bana. Kwa nini unaleta mtu ambaye hata elimu hana huyu?
Kizigo, naomba usinipangie. Tena usinipangie kabisa. Mimi ndo nafanya kazi, napata tabu usiku kuja kupika. Wewe kupika kitu chochote hutaki.
Haya.
Ulichong'ang'ania wewe ni degree yako tu. Kwa hiyo sitaki unipangie. Natumia pesa yangu. Mimi ndo ninayemlipa huyu, sio wewe.
Kwa wanawake wengine wote hujaona wanawake weupe mpaka umechukua mwanamke mweusi. Mimi mweusi naye mweusi ndo nini sasa?
Kwa chakula pia kitakuwa cheusi utakachokila, si ndio? Hata wali utakuwa mweusi kwa sababu anapika mtu mweusi.
Mimi simtaki huyu. Simtaki huyu ndani bana.
Kama unamlipa wewe ataondoka. Tena kuonyesha chumba Neema.
Ah, watu wa series.
Ah. Acha tu.
Vipi?
Fresh.
Ana leo umepika mapema kweli?
Si umeona leo nimejisikia nipike mapema, nipumzike niangalie series yangu.
Alafu shemeji, kuna kitu kwa nimekusikia unaongea kwenye simu, kwa bora nikwambie. Kwa nasikia sio unataka kumuita simu mdogo wako fanya naye kazi dukani pale. Yaani hamna kitu kigumu kama kufanya kazi na ndugu, hasa kwenye biashara kama hivi. Yaani usikubali kabisa. Yaani bora ndugu yako kama hana kazi akae kwao huko. Umeona? Sasa unamleta tena hapa ufanya naye kazi, atakufelisha. Yaani ndugu ni changamoto kwenye biashara. Umeona? Yaani ndugu kama unafanya naye kazi ni bora kabisa wewe unamlipa hela kama mfanyakazi mwingine, yaani kama mtu mwingine, mtu baki. Hiyo itakusaidia. Lakini ungesema si namsaidia kwa sababu anakaa kwangu sana, nakula kwangu, sio umempa si posho, si 20,000, si 10,000, haoni chochote, anakuumiza tu.
Sasa Kizigo, wewe unafikiri ndugu zangu kama wewe unaikataa kazi?
Naona sasa.
Ndugu zangu hawakatai kazi, wanafanya kazi yoyote, kwa sababu hata kama hiyo kazi yenyewe nilianza kukwambia wewe, ukaniambia haikufai kutokana na elimu yako. Kwa hiyo wanaweza kufanya kazi zozote kwa pesa yoyote, kwa makubaliano ambayo tumekubaliana mimi na huyo ndugu yangu. Wewe tena unakuwa tena huwezi kuongea chochote na hutakiwi kuongea chochote.
Hujanielewa. Mimi sijakukataza kutafuta mfanyakazi mwingine. Tafuta mfanyakazi mwingine, lakini sio ndugu. Ndugu atakufelisha shemeji. Umeona? Mimi najua masuala ya biashara. Umeona? Ndugu lazima akufelisha, atakuibia, atakuleta, atakupea hasara tu ndugu.
Kama wewe ni mfanyabiashara mzuri, unajua mahesabu, unajua kila kitu, ungekaa pale dukani. Mimi nikawa na shughuli zingine. Dukani nipo, hapa nipo. Hutaki kufanya kazi yoyote zaidi ya kula na kulala na kuangalia TV.
Ah.
Hapa yenyewe umekuja unaona kama ninakukera ninavyoangalia TV, unataka uangalie vitu vyako wewe.
Sijasema hivyo.
Ungetafuta kazi kwanza.
Dada.
Vipi?
Nimekaa huku peke yako.
Nilikuwa nakusubiri wewe, najua tu ungepita mitaa hii.
Ah.
Hivi Kizigo, wewe una mpango gani?
Mpango gani kwani?
Unaamka, unalala, sebleni, ndani, chumbani, simu, basi unatulia. Huna mipango yoyote.
Mimi mipango ninayo jamani. Au mpaka kila mtu nimtangazie mipango yangu? Mipango ni siri, mtu anaweka siri yake, mipango yake anaweza kutengeneza mwenyewe kidogo kidogo. Au mpango gani unazungumzia wewe? Mimi mpango wangu kutafuta kazi, nipate kazi. Basi ndio mpango wangu unajua unajulikana.
Yaani sisi kila siku tunaenda kwenye harusi za watu. Juzi Juma kaoa, tumekuja kuletewa taarifa tena Abduli anaoa. We mwenzetu umekaa tu kimya, huna mpango wowote.
Dada, hapo unapokosea. Au unanifananisha mimi na watu ambao hawajasoma. Hapo unanikosea sana dada. Mimi nina degree, mimi nimesoma. Kwa nini unifananisha na kina Juma? Umeona? Mimi inabidi nijitafutie maisha, nijipate ndo nioe. Mimi siwezi kukangia maisha. Unaoa na chumba kimoja? Wewe mtu unaoa na chumba kimoja wewe una akili kweli? Mimi ndio nioe na nyumba yangu na gari langu na maisha yangu na kazi yangu, nalipa hata kwa mwezi milioni 2 ndo naoa mimi.
God have mercy upon us.
Unaona? Sherehe unaishikilia mwenyewe. So unaoa na makelele na mabajaji hapo. Alafu nikwambiaje leo ratiba leo nasema wali kuku, alafu nashangaa umebadilika maharage pale dada, maana yake nini sasa?
Tafuta kazi kwanza, hiyo milioni 2 tutakula tunachokitaka.